Wakazi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, eneo la Gongo la Mboto Jeshini ambalo tuko sasa hivi, tunafahamu kwamba siku ya upandaji miti huadhimishwa tarehe 1 mwezi wa 4 kila mwaka, lakini kutokana na sababu mbalimbali imetulazimu sisi tuweze kuadhimisha siku ya leo. Kauli mbiu ya kitaifa ya mwaka huu 2021 ni panda miti kwa uhifadhi wa mazingira, maendeleo ya viwanda na kuimarisha uchumi. Tukiangalia kauli mbiu yenyewe inazungumzia uhifadhi wa mazingira. Unaposema uhifadhi wa mazingira, unazungumzia maisha yetu wenyewe. Kadri unavyoyatunza mazingira, ndio jinsi ambapo wewe mwenyewe unahakikisha ustawi wa maisha yako na maendeleo yako unaimarishwa. Mazingira ndiyo ambayo kwa kiwango kikubwa sana yanaweza yakachangia kuboresha au kuharibu tabia nchi. Tunapozungumzia mazingira, tuna miti, tuna mvua, tuna mito, tuna bahari. Kila unalozungumzia hali ya hewa, hali ya joto, jua, mvua na kadhalika. Na kwa kiwango kikubwa haya yote yanategemea sana uwepo wa uoto, aidha uoto asili au uoto ambao tunautengeneza sisi wenyewe, upandaji wa miti. Sasa unapokuwa na mazingira mazuri, ndio sasa unazungumzia maendeleo ya viwanda na maendeleo ya uchumi, lakini kitu cha msingi ni mazingira. Mstahiki Meya, umezungumzia uwepo wangu hapa. Ni kweli. Bahati mbaya sana nimepata taarifa nimechelewa. Sisi viongozi unatakiwa uwe tayari wakati wote, lakini saa 5 kamili hii nina kikao na Mheshimiwa Waziri. Nimeomba radhi kwa mkuu wangu angalau nifike tuweze kushirikiana katika tukio hili, ndio tukafanye kikao chetu. Na alikuwa anaondoka baada ya kikao hiki anaelekea Dodoma. Lakini nimesema haya ili niweze kuonyesha ni kwa jinsi gani tunathamini swala hili la utunzaji wa mazingira, hasa katika kupanda miti. Tunafahamu tumeelekezwa katika ilani kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5. Kwa maana hiyo, kwa Dar es Salaam, kwa halmashauri 5 zilizopo sasa hivi tunatakiwa tupande miti milioni 7.5. Yawezekana tukaona kwamba ni miti mingi sana, lakini naamini bado tuna uwezo wa kupanda miti hiyo na bado eneo letu bado linatosha iwapo tutadhamiria na tutajipanga vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kunikaribisha. Mlilofanya ni tukio zuri na mmelifanya kwa watoto. Tunataka iwe tabia yao, watoto wajue kwamba kupanda miti ni tabia yao. Mimi niwahakikishie, niwaambie, katika nchi za wenzetu, hata kama umepanda mti wako, sisi hapa sheria inalinda miti ya mikoko, lakini katika nchi nyingine umepanda mti nyumbani kwako, huruhusiwi kuukata bila kibali cha serikali. Mwisho nimalizie kwa kumshukuru sana mwalimu mkuu wa shule hii ya Gongo la Mboto Jeshini, Kwa jitihada mlizofanya. Nimefarijika sana kuona kwamba mmefanya vizuri mitihani ya ndani kutoka 100% mpaka 90. Ni jambo zuri, tunawatengenezea watoto wetu future au maisha yao bora ya baadaye, lakini tunahakikishia nchi yetu kuwa na wataalamu, watendaji na viongozi ambao wataendeleza nchi yetu tuweze kufika tunapotarajia, kama ambavyo ni matarajio ya viongozi wetu na wananchi wa sasa hivi.
Shule yetu inang'ara na